Ni mapenzi ya Mungu. Siku ile nikasema hivi, changamoto kubwa ambayo inasababisha hiyo jambo liwe hivi ni roho kukosa sura na mfano wa Mungu. Roho kukosa sura na mfano wa Mungu ndiko ambako kunasababisha kuwe na changamoto hii. Kuna jema ambalo unapenda kufanya lakini unajikuta huwezi kufanya, lakini lile baya ambalo hupendi ndilo ambalo unakuwa mwepesi kulifanya, kwa sababu tayari roho yako ishakufa, halafu mwili uko hai. Kwa hiyo mwili kwa kuwa hai unafanya vile vitu ambavyo ni vya kimwili, ni vya kidunia, kwa sababu kinachojua haya ni mapenzi ya Mungu, haya siyo mapenzi ya Mungu, ni roho yako. Lakini kwa vile haipo.